Okay, ni aje kama kawa. Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe mwanangu mwenyewe ndio kitu ambacho nakukumbusha usubscribe. So leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambapo tunaweza tukacompress kupitia Pro C2, na hizi ni package ambazo zipo katika FabFilter, nadhani watu wengi sana wanazifahamu. Tusikize track then moja kwa moja tukahit kwenye point.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it. I don't wanna lie.
Okay, so kama ambavyo unaona hapa, compressor mara nyingi zinakuwa zinafanana. So unaona hapa kuna threshold, hapa kuna ratio, attack, release, muda wa kuachia na vitu kama hivyo hapo. Hapa kuna gain na nini, makeup, so hapa kuna nini. Huku chini kuna mambo ya side chain hizo na nini kama utahitaji. So hatutazungumzia kuhusu hizo harakati hapa leo. Tutazungumzia namna gani ambavyo tunaweza tukaweka vocal mbele ya beat. Unajua umepiga beat yako imeshiba vizuri, lakini vocal nazo pia zitakuwa zikae mbele ya beat. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutakwenda kuzungumzia sana siku ya leo. Na tutakwenda kutumia hii Pro C2 kwa sababu iko na package nyingi nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia katika kuelewa namna gani ya kuweka vocal mbele ya beat. So kama hauna hii pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ambazo ziko hapo chini katika dashboard, ukanipata moja kwa moja WhatsApp au ukanipigia kawaida na nikakupatia. So utakwenda katika preset ya vocal, then baada ya hapo utakwenda kuchagua hii preset ya up front. So up front maana yake ni kwamba vocal yetu inakuwa inakaa mbele ya beat. So na hii pia tuisogeza ya hivi tuone compressor yetu inavyokuwa inafanya kazi. Okay, so tutasolo tusikilize vocal yetu.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby.
Sasa unajua watu wengi wanakuwa hawajui pale mtu, yani mtu anaweka compression lakini mtu anakuwa haelewi kwamba compression hapa inafanya kazi au hapa haifanyi kazi. So ndio maana ambayo tutumie hii ili kusudi uweze kuona. So angalia vizuri, compression inakuwa inafanya kazi pale katika yale maneno ambayo yako juu sana inakuwa inapunguza, yale maneno ambayo yako chini sana inakuwa yanapandisha juu. So angalia.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying.
So umeona humu, Umeona humu palipokuwa hizi mistari ya wave, pale mistari ya wave inapokuwa inabonyezwa ndio pale ambako compression inakuwa inafanya kazi. Sasa ukishatumia hii preset inakuwa inaleta vocal yako mbele. Sasa hapo unaweza ukarekebisha sasa threshold jinsi ambavyo wewe maybe unakuwa unataka.
Why the tears?
So ukipeleka chini zaidi inakuwa inafanya compression zaidi, na ukipeleka juu zaidi inakuwa unatoa kabisa kwenye compression. Kwa hiyo tutaanza kupeleka chini zaidi jinsi ambavyo uone inavyofanya kazi.
Why the tears on your face? Calm down.
So umeona hapa inakuwa, umeona hizi waves zinakuwa ziko zinashuka sana chini, na maana inakuwa ina compress kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa tuangalie kwa kuipeleka juu.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby.
Hapa panakuwa hakuna compression yoyote ambayo inakuwa inafanyika. Kwa hiyo hakikisha hii inakuwa iko size, na pia unakuwa unaangalia na vocal ya msanii wako jinsi ambavyo inakuwa imekaa. So ukishatumia hii preset ya up front, ina maana sasa wewe unakuwa una set kulingana na ambavyo utakavyokuwa unasikia maneno ya msanii wako jinsi ambavyo atakavyokuwa inatoka.
Why the tears on your face? Calm down.
So tukiachia kwenye beat.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it. I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it. I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying.
Yep, so utakuwa unacheza na hii threshold. Threshold ndio unataka, yani ni maana yake ni wakati gani compressor yako inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua kwamba ianzie karibu au ianzie mbali. Kwa hiyo haitakiwi sana ifike mpaka huko, maana itakuwa inakata sana. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kile kiwango ambacho wewe utakuwa unaridhika nacho kama producer. So hichi ambacho mimi nakuwa nakitumia kwa sababu vocals zinakuwa zinatofautiana mara nyingi sana. Kwa hiyo unakuwa unacheza na wewe mwenyewe jinsi ambavyo utakavyokuwa unasikia sauti ya msanii wako.
Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it. I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you.
Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you.
Wow, that was good, that was good. So baada ya hapo utakuja kucheza na attack na release. So mara nyingi attack unaweza kutumia ya 3 au ya 4, lakini pia release mara nyingi huwa haipishani sana na attack. So make sure hizi zinakuwa hazipishani sana, muda wa kukamata compressor na muda wa kuachia compressor.
Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me.
Yo, so kama unavyoona hapa attack kwenye kiwango cha 2 inakuwa imetisha sana, ni hapo kwenye 2 inakuwa inatupa sound nzuri. Hapa kwenye release ya 50 hata kuweka mpaka kwenye 60, 50 hapa katikati inakuwa sio mbaya. So pia unajua unapofanya ma compression kuna vimelea fulani vidogodogo vya sauti waga vinapungua. Sasa vile pale vikipungua, na maana tunaviongeza kwa kupitia hii, tutatoa hii auto gain, so hii hatuhitaji auto gain. Umeona bana? Uta gain sasa hapo kuongeza angalau zile frequency ndogo ndogo za sauti yako ambazo zimepungua, kwa hiyo utaziongeza kidogo. Mwisho mwisho sasa tunaongeza mpaka 2 mpaka 3 hapo, waga ndio kiwango sahihi.
Why the tears on your face?
Umeona?
Calm down, I don't feel good.
So umeona ukiongeza sana inakuwa inaleta shida, lakini utaiongeza mpaka mwisho angalau kwenye 2 3 kulingana na sauti yako utakavyoona inatoka.
Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you.
Okay, so kiwango hapa cha namba 3 hapa tuandike hapa 3.5. So itakuwa kazi zaidi.
Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying.
Okay, so hapo inakuwa imekaa kizazi zaidi, lakini utakuwa unaangalia sauti ya msanii wako jinsi ambavyo inavyotoka. So make sure kwamba hizi preset zinakuwa zifanani. Kwa hapa mimi nakupa madini ambayo yatakuwezesha utakapokutana na vocal yako utajua nini cha kufanya.
Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie. Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie.
So that was good and that was perfect. So unakuwa unasikiliza sauti yako inatokaje, lakini pia lazima uelewe matumizi ya hizi threshold, attack na release. So nilikuwa nimeshazifundisha sana ya, lakini kama bado inakuwa ni ngumu, labda inakuchanganya, so unaweza kwa sana mimi nikakuelekeza, lakini hivi ndio namna ambavyo unaweza kuweka vocal yako mbele ya beat. So kama unaona hapa bado inapambana, yes, unaweza kupunguza beat yako kidogo, unaweza kupunguza beat yako kidogo ili kusudi usifanye sana gain kule, maana itakuja kukuletea shida katika mastering. Kwa hakikisha unakuwa unafanya vitu kidogo kidogo ili baadaye unakuja kupata chance ya kufanya vitu vikubwa kwenye mastering.
Why the tears on your face? Calm down, I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it, I don't wanna lie.
So hapo ukija kufanya VQ na nini mbwembwe zingine, vocal inakuwa imenyooka imesimama. Hata kwenye mastering vocal inaenda inabutuka. Kwa hiyo ndo madini ambayo nataka nikupe siku ya leo. Naitwa Talent, nakukumbusha kusubscribe katika YouTube channel yangu. Na kama umesha subscribe, we love you, tuko pamoja sana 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 sana. Tuendelee kujifunza na tuendelee kupractice more and more and more. Mimi sina ziada bana, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. See you at the next video. Ciao.